Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kabwe, mchezo umemalizika pale Amaan Complex, lakini jambo kubwa limekuwa ni Jean Charles Ahoua baada ya kufunga goli, lakini pia ni kama amewaacha pasipo na furaha mashabiki wa Simba kwa nafasi ya mwisho aliyopata, lakini ameshindwa kukonvert kuwa goli. Wanasema hii nafasi ya Jean Charles Ahoua itaendelea kukumbukwa milele kama Simba hawatofuzu kuelekea fainali.
Bana, huyu jamaa ni binafsi sana aisee. Hii ni nafasi ya dhahabu ambayo kiuhalisia kukosekana kwa hii nafasi inaweza ikawafanya Simba wakawa na wakati mgumu sana Afrika Kusini. Jean Charles Ahoua ni mbinafsi, ni mbinafsi, ni mbinafsi kupindukia. Huyu kama Simba itatoka anastahili kuzibeba lawama. Jean Charles Ahoua kama Simba itatoka kwa nafasi hii aliyoikosa anastahili kuibeba lawama. My brother, hii ni nafasi ya dhahabu. Nafasi kama hizi kwenye mpira wa miguu, kwenye mashindano ya CAF, ukiikosa inabidi ujiulize mara mbili mara tatu. Utakaa unaiota wewe miaka nenda rudi. Unajua hii ni nafasi ya Simba kuingia nusu finali. Unafanyaje upuuzi kama huu? Alikuwa na nafasi ya kupiga pasi hata kwa mtu kama Nandi Joshua Budo Mutale. Alikuwa anapiga pasi vizuri kabisa na Budo Mutale alikuwa ni rahisi kabisa anafunga.
Kabwe,
Hii ndio sababu ya ubinafsi. Mimi nakwambia wachezaji wengi wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji, wengi ni wabinafsi.
baada ya mpira kuisha na hiyo nafasi kukosa, Fadlu Davids alionekana kutikisa kichwa. Ni kama hajafurahishwa na kilichotokea kwa Jean Charles Ahoua.
Aliomba sabu huyu. Kama unakumbuka aliomba sabu huyu. Nafikiri labda sabu zilikuwa zimeisha. Lakini kiuhalisia kwa hichi ambacho alichokifanya, Fadlu lazima asikitike. Kaka, hii ilikuwa ni nafasi ya dhahabu ambayo Simba wameikosa. Hii ndio ilikuwa nafasi ya kuipeleka Simba fainali kuanzia Amaan Complex. Durban alikuwa anaenda kumaliza mechi tu. This is selfish. Yaani huu ni ubinafsi. Na hii dhambi ya ubinafsi nafikiri ndio Simba itakuja kuwamaliza kama asipokuwa makini. Na kuhakikishia
Hata Jean Charles Ahoua pengine akitoka akiangalia hii clip huenda asiamini kilichotokea.
kaka, hii kazingua big time. Yaani anaweza akalia. Hii nafasi aliyoipata ilikuwa ni nafasi ya dhahabu. Jean Charles Ahoua kawamaliza Simba Sports Club kumaliza nafasi ya kwenda fainali Amaan Complex Zanzibar. Kwa hii nafasi aliyoipata.
Kwa nafasi alizokosa Simba kwa ujumla, tunaweza tukasema Simba wameshinda lakini hawana furaha kwa namna moja ama nyingine.
Kabisa mashabiki wa Simba wameshinda lakini hawana furaha. Hawana furaha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo wale Stellenbosch walivyokuwa na display mchezo siku ya leo. Kaka, wale jamaa ukiwaangalia wanaonekana wana kitu. Of course sorry. Simba wana experience. Nakubaliana na watu kwamba Simba anaweza akapita. Lakini kwa jinsi hao jamaa walivyoonyesha kile kipindi cha pili, kuna kitu kikubwa ambacho wanaweza kuenda kuwapa Simba kule Afrika Kusini. Kwa nafasi walizopoteza Simba, kama wataondoka wanapaswa wajilaumu. Bana, je, vipi? Jean Charles Ahoua amewagharimu Simba Sports Club. Trust me my brother. Hii! Ibani 3 against 1 unamlamba kipa chenga. Unashindwa kufunga goli. Hii kawamaliza Simba.
Kabwe, hapo ndio tunapata mtu mwenye utulivu kama Clatous Chota Chama ambaye kipindi kile yupo Simba kwenye utulivu kwa eneo la box kama
Chama hata Ateba hii anafunga hii. Hii hata Ateba anafunga kaka hii.
utulivu wa Clatous Chota Chama ndani ya box.
Kaka, utulivu wa Clatous Chota Chama Tanzania, ule ubongo wake hakuna. Hakuna Chama kwenye swala la utulivu Tanzania hii hakuna. Mpaka leo hii bado tuna struggle kupata ule utulivu wa Chama. Sio Pacome, sio Mpanzu, sio nani, wote bado kwenye eneo la utulivu kwa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Labda ule ubongo wake waende wakauibe.
Kwa namna sasa ya wachezaji wa Simba nafasi walizokosa leo, Kabwe, nini shida kwa Simba namna kutumia nafasi na mashindano haya hatua zilipofikia ni kuweza kutumia nafasi?
Ubinafsi. Simba wachezaji wao waache ubinafsi. Una nafasi nzuri kweli ya kufunga, funga. Unaona hapa mimi itakuwa ni ngumu, rahisisha kazi. Alichokifanya Jean Charles Ahoua ni kurahisisha kazi. Bwana Mutale, maliza shughuli. Shughuli inaisha, mnaenda kujipanga kwa ajili ya kwenda kuimaliza mechi Durban.
Alichofunga leo bao la kwanza Jean Charles Ahoua, pengine angefunga na ile bao la pili, pengine yeye ndo angetoka kama shujaa kwenye mchezo wa leo.
Vibaya mno, vibaya mno, bwana Simba angemuimba sana. Lakini kwa hichi walichokifanya, kama Simba watatoka kiukweli, nafikiri hii atabeba lawama sana kiukweli. Ya, atabeba lawama sana. Kaka, hii nafasi ya wazi Simba wamekosa. Clear chance.
Hii ni nafasi ya kukumbukwa. Hii ni nafasi ambayo mashabiki, wachezaji wa Simba mpaka viongozi watalala wanaiota. Trust me my brother.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Kuja ardhi ya Tanzania wakafungwa goli 1-0 dhidi ya Simba. Kaizer Chiefs alikula 3 mbele ya Simba. Amekuja Stellenbosch amefungwa bao 1. Simba ukienda Afrika Kusini shughuli yao inakuwa ni ngumu. Mechi zote za Sauzi Simba hajapata matokeo. Huenda historia ikawa hukumu Simba Afrika Kusini.
Always historia kwenye mpira wa miguu ina mata. Yaani ukubali ukataa, historia ndio inautengeneza mpira wa miguu. Unaweza ukawa unafanya vizuri kwa timu fulani hivi. Labda unaweza kusema Simba ni bora kwa Mbeya City, kila wakikutana nayo wanamfunga. Lakini Simba wanapokutana labda na KMC inakuwa ni ngumu kuweza kuwadhibiti KMC. Na kweli historia ikawa hivyo hivyo. Kwa mfano nitakupa mfano, ilikuwa mechi ya Tanzania Prisons na Simba Sports Club au Young Africans. Kihistoria sio mechi rahisi. Umeona historia inavyomata kwenye mpira wa miguu. Yaani mara nyingi Simba na Yanga walikuwa wakienda kwa Tanzania Prisons Mbeya, walikuwa wanasumbuka sana kupata matokeo mazuri kutokana na staili ya uchezaji wao. Ni historia hii. Simba kwenye historia wameenda Afrika Kusini dhidi ya Orlando wakapoteza, wakaenda kwenye hatua ya matuta wakatolewa. Dhidi ya Kaizer Chiefs wameenda kule wakapigwa chuma 4. Kwa nafikiri historia ina mata. Ila kitu pekee ambacho nafikiri kinaweza kikawa ni tofauti kwa msimu huu, Simba wameondoka na ushindi hapa. Nusu fainali ya CAF Confederation Cup. Tunaitaka ile hamasa, namna ambavyo nafikiri umakini unaweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa tofauti na mechi zilizopita. Simba wanaonekana wanahitaji sana kuingia fainali kwa ajili kwanza ya kuvunja records ya Young Africans. Young Africans ndio wameweka rekodi ya kuingia kwenye fainali ya CAF Confederation Cup. Watu wasijisahaulishe hilo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo Simba atataka kufanya kila aina ya jitihada ili kuweza kufikia hii records. Lakini pili ni kutaka kuonyesha umma wa Tanzania na Afrika kwamba sisi tuna deserve kufika kwenye zile ranking namba 4. Hatujabahatisha. Hatujabahatisha kwa maana kwamba tumefika fainali ya CAF Confederation Cup. Lakini tatu ni wachezaji wa Simba. Nikiwauliza wote hapa ni nani ambaye alitegemea kwamba mnyama Simba msimu huu angetoboa kwenda nusu fainali? Hakuna hata mtu mmoja angenijibu hapa kwamba mnyama Simba angefika kwenye hatua ya nusu fainali. Sasa ile inajenga self motivation kwa wachezaji.
Kabwe, Simba ameonekana kuwa hatari sana anavyomaliza mechi katika ardhi ya nyumbani, hasa hasa ni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wataenda kupambana sana.
Simba anaenda kumaliza mechi Afrika Kusini, huenda ikawa ina ugumu wote kwa Simba kwa namna ambavyo anaitaka fainali.
Simba bahati nzuri msimu huu ana rekodi nzuri ya kumaliza mechi zake mbili za ugenini. Mechi ya kwanza dhidi ya Sfaxien. Sfaxien alikuja hapa akachezea. Akaenda mnyama Simba na wapi Tunisia, akaenda mnyama Simba akashinda goli 1-0. Sijui umeelewa? Mnyama Simba dhidi ya Bravos de Marquis. Bravos de Marquis alikuja hapa akafa. Mnyama Simba akaenda Angola, akaenda akapata sare. Kwa hiyo ukiangalia msimu huu kwenye records, mnyama Simba ana records nzuri anapoenda kucheza wapi? Ugenini. Kwenye mechi mbili, yani kwa maana head to head ya mechi mbili. Ina maana mnyama Simba ana record nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza ni advantage kupata goli moja, lakini pili Simba wanapaswa tu kuongeza hiyo nidhamu. Lakini kwa maana ya uhalisia wa kupata matokeo mazuri, mimi naamini mnyama Simba ana uwezekano wa kupata matokeo mazuri pale Durban pale Afrika Kusini, kwa sababu hao pia hawana mashabiki wengi wa kuanikiza hivyo. Simba watacheza ni kama vile mechi ilivyokuwa ya Sfaxien, ndivyo nafikiri hii mechi itakavyokuwa. Yaani mashabiki sio wengi, kwa hiyo pressure itakuwa ya kawaida. Kitu pekee ambacho nafikiri Simba wanapaswa kuwa nacho makini zaidi ni ubora wa Stellenbosch. Wanaonekana ni timu nzuri kiukweli.
Fadlu leo Kabwe alijaribu kufanya rotation ya kikosi. Joshua Budo Mutale ameonekana, Deborah Fernandez Mavambo ameonekana, Leonel Ateba ameonekana. Pengine kiufundi zaidi Fadlu alikuwa analenga nini kwenye mchezo wa leo na rotation ambayo ameifanya?
Second half kama uliona, yani Steve Desse Mukwala alikuwa hana msaada na timu second half. Kivipi? Kwa sababu wale jamaa walikuwa wanakuja. Steve Desse Mukwala sio mzuri kukaa na mpira mguuni. Kwa hiyo ilimbidi mwalimu Fadlu Davids ahitaji mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira. Ni nani? Ni Leonel Ateba Mbida. Ndio ana uwezo wa kukaa na nini? Na mpira. Lakini ana uwezo wa kugongana na wale mabeki wakati mabeki ili kuweza kuwafanya pia wasitembee kwenye eneo kubwa la uwanja. Lakini kipindi yuko Steve Desse Mukwala, wale mabeki wakati kwa maana ya Olivia Ture pamoja na Moloisane Kama walikuwa wanasogea juu kuongeza idadi ya wachezaji ili kuimeza safu ya kiungo ya Simba pamoja na safu ya ushambuliaji. Walikuwa wanatafuta goli. Lakini kuingia kwa mtu kama Leonel Ateba, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuhold mipira, ilikuwa inawafanya wale sasa wale mabeki wakati wasiweze kutoka mara kwa mara, kwa sababu anajua kuna mtu ana uwezo wa kukaa na mpira, alafu akawafanya wale mawinga wa pembeni wa Simba, hususan Elie Mpanzu alishaonekana kuwa ni threat kwenye mchezo wa leo, kuja kuwazuru zaidi. Kitu pekee ambacho sijakielewa leo kwa mwalimu Fadlu Davids ni sabu ya Joshua Mutale. Yes, Joshua Mutale alifanya vizuri kwenye mechi ya Mbeya City, mechi za kombe la TFF anafanya vizuri, lakini bado mimi sikuona kama ana ubora huo.
Wa kucheza mechi kama hii.
Binafsi, nafikiri Edwin Balua alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya kitu bora zaidi kuliko na Joshua Mutale. Lakini kama angekuwepo pia Ladack Chasambi, alikuwa angeweza kufanya kitu bora zaidi kuliko Joshua Mutale. Joshua Mutale confidence imeondoka. Lazima watu tuambie ukweli. Na hata yeye pia naona safari yake kwenye kikosi cha Simba kwa msimu huu inaweza ikawa ndo mwisho wake, inaweza ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo hizo sababu alizozifanya zilikuwa ni hivyo, kuongeza na kuongeza speed, kwa sababu ukimtoa Kibu Denis automatically utataka speed tena kwenye eneo la ushambuliaji. Na hicho kitu Joshua Mutale anacho. Shida kubwa ni hana confidence, huo ubora wa Kibu kwa hivi sasa Joshua Mutale hana. Kwa hiyo hakuongeza kitu chochote cha ziada. Sijui umeelewa vizuri.
Sahihi.
Tofauti na mimi naamini angeingia Balua au Chasambi wangeongeza kitu, au wangebaki huyo huyo Kibu Denis. Kuna kitu kingine kingeongezeka zaidi.
Kabwe, asilimia za Simba kufuzu kuelekea fainali hivi sasa zipoje kwa namna ambavyo tumewatazama Stellenbosch? Tuliongea mimi na wewe tukasema kwamba Stellenbosch wanaingia kama underdog, lakini pia hawana mafanikio makubwa kama Simba. Tumewatazama leo uwezo wao. Asilimia za Simba kuelekea fainali zipoje mpaka hivi sasa kwa uwezo wa Stellenbosch ambao tumeutazama leo?
Asilimia za Simba kuingia fainali ni 50-50. Yes, 50-50, kwa sababu bado mechi iko wazi. Lazima tuelewe hicho. Simba kashinda goli 1-0 guys. Lazima watu waelewe. Goli 1-0. Kwa hiyo ina maana Stellenbosch akienda kule akipata goli moja, game ishakuwa tie. Game ishakuwa ngumu kwa Simba. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiuhalisia bado asilimia 50-50 Simba Sports Club kwenda fainali. Lakini kwa sababu Simba ana experience na mara kadhaa nimeona hata huyo mwenyewe Stellenbosch akistruggle kwenye uwanja wake wa nyumbani, hasa anapokutana na timu nyingi nzuri, Simba inawezekana akawa na advantage kubwa ya kwenda fainali kuliko Stellenbosch
Kabwe, performance ya Elie Mpanzu mechi dhidi ya Al Masry ameonekana kuwa na performance bora, lakini mchezo wa kwanza wa leo wa nusu fainali ni yule Elie Mpanzu ambaye tumemuona katika mechi mbili za robo fainali.
kabisa. Na nafikiri yule Mnigeria Godswill, baada ya, yani kama mngekuwa Zanzibar, mngempelekea Mike mzungumzie Elie Mpanzu Kibisawala, nafikiri angekwambia kwamba lile ni shetani. Jamaa anajua sana mpira.
Elie Mpanzu Kabwe.
Ni shetani. Angekwambia bwana huyu jamaa ni shetani. Anajua sana mpira. Kiukweli tukiwa honest, unaweza ukawa ni mpinzani wa Simba ama ushabiki Simba, alafu ukawa unamkataa Mpanzu kwa macho ya watu wengi, lakini ukikaa ndani ukijifungia kimoyomoyo unasema Elie Mpanzu anajua nyinyi. Si umeelewa vizuri eh? Yaani wewe mwenyewe unakaa unakubali kabisa Elie Mpanzu anajua. Ukimfuata Godswill ukamuuliza, atakwambia shule alikuwa anaipata. Jamani mwepesi. Yaani hakuna kazi ngumu kama unaweza ukapokea mpira afu hapo kwa hapo ukawa na uwezo wa kugeuka na kwenda kufanya maamuzi. Brother, ukimwona mchezaji ana kaliba na uwezo wa namna hiyo, ujue huyo sio mchezaji wa kawaida. Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, mchezaji bora, na amekuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba Sports Club, haswa eneo la ubunifu.
Kabwe tumalizie na hili. Simba Clatous Chota Chama na Simba Elie Mpanzu. Simba ambayo ina Chama na Simba ambayo ina Elie Mpanzu ndani yake. Ipi kwako ilikuwa ni bora?
Chama alikuwa ni level nyingine bro. Ya ile Chama ilikuwa Chama ishatengeneza historia kubwa sana hapa Tanzania.
Kwako Simba Elie Mpanzu na Clatous Chota Chama.
Bado ya Clatous Chota Chama ni Simba bora sana. Ile ya Chama huku Luis Jose Miquissone kaka. Chama kafanya vitu vingi hapa Tanzania